Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo ni Jumatatu ya tarehe 23 mwezi wa 11 2020. Soko la hisa na Jatu PLC wamesema kwamba wanataka kuzungumza na waandishi wa habari. Basi tuende moja kwa moja tukawasikilize ni nini hasa wanataka kuzungumza siku ya leo.
Kwa kweli siku ya leo ninayo furaha kubwa sana kwa kuwa siku ya leo ni kihistoria katika sekta ya fedha hapa nchini, na sio tu katika sekta ya fedha hapa nchini, bali katika sekta ya fedha katika ukanda wa Afrika ya Mashariki na vile vile katika ukanda wa maendeleo kusini mwa Afrika, kwa kuwa tunaweka historia ya kuorodhesha kampuni ya kwanza inayomilikiwa na kuasisiwa na vijana ambao hawajawahi kuajiliwa katika mfumo rasmi wa ajira, lakini leo hii wameweza kuorodheshwa katika soko la hisa wakiwa wamewezesha kujenga ajira takribani 10,670. Tuwapigie makofi sana. Vile vile kampuni hii inamiliki viwanda vyenye uwezo wa kuchakata takriban tani 8,760 za unga, alizeti pamoja na mchele, vitu ambavyo vinaliwa na kila mtu kila siku, na ndio maana wanasema kula ulipwe. Tuwapongeze sana, na napenda umma wa Tanzania wote na ulimwenguni kote tuweze kushukuru kampuni hii ya Jatu PLC kwa kuwa imetambua mchango wa kina mama na wanawake, kwani kama mlivyosikia katika hotuba ya afisa mtendaji mkuu wa Jatu PLC amesema asilimia 46 ya wafanyakazi wa kudumu wa kampuni ya Jatu ni akina dada wa mama ambao wanatoa huduma katika kampuni ya Jatu. Hivyo tunawapongeza sana kwa kutambua na kuthamini mchango wa kina mama. Kama ambavyo tunajua kwamba Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana tuna wajibu wa kupitia na kupitisha waraka wa matarajio wa kampuni ya Jatu. Tulivyokuwa tukipitia waraka wa matarajio, mojawapo ya kipengele unachotakiwa kuangalia ni uongozi na muundo wa kampuni. Kwa namna ya pekee kabisa, muundo wa kampuni ya Jatu, idara ya fedha, asilimia 100 ya wafanyakazi ni wakina mama, vijana, wanawake.
Leo tutashuhudia hisa za kampuni ya kwanza Tanzania iliyoanzishwa na vijana wazalendo wa Tanzania ambao hawajawahi kuajiriwa katika mfumo rasmi wa ajira zikiorodheshwa katika soko la hisa. Ajenda kuu ya kampuni yetu ni kilimo biashara na kukuza viwanda vinavyotumia malighafi zinazozalishwa na kutokana katika mashamba yanayomilikiwa na kuendelezwa na kampuni yetu kwa lengo la kutengeneza ajira kwa Tanzania na hatimaye kuchangia katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Jatu ni kifupi cha jenga afya tokomeza umaskini. Dhima ya kampuni yetu ni kujenga afya na kutokomeza umaskini kwa kutumia rasilimali watu, kilimo na viwanda. Tukiwa kama vijana ambao tulipata uelewa wa namna bora ya kupata mtaji kupitia masoko ya mitaji, mimi Peter Isale nikiwa kama mkurugenzi mtendaji na mwenzangu Mohamed Iza Simbano ambaye ni general manager, katibu mkuu wa kampuni yetu, pamoja na wenzetu tuliona si vyema kuishia kwenye nadharia ya shindano, na hivyo tukaamua kuanzisha kampuni ambayo tuliamini siku moja itauza hisa kwa umma na kuorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam kwa lengo la kuwanufaisha Watanzania wote, hivyo kufanya mambo kwa uhalisia. Kwa njia ya kipekee na moyo wa dhati, leo nipo mbele yenu wadau wa masoko ya mitaji na Tanzania wote kwa ujumla kuwashuhudia kwamba kampuni hiyo iliyokuwa kwenye nadharia Ilianzishwa na leo inaorodheshwa rasmi katika soko la hisa la Dar es Salaam. Baada ya kueleza mambo yaliyofanyika mpaka sasa, napenda kuweka bayana kwamba kufuatia Jatu PLC kuorodheshwa katika soko la hisa, tunatarajia kutekeleza mpango biashara ambao unahusisha miradi mikubwa zaidi kwa kushirikiana na jamii, ambapo tunatarajia kubadilisha maisha ya maelfu ya Watanzania hususan vijana na akina mama. Tunategemea kuongeza ubunifu zaidi katika kilimo na miradi ambayo itapelekea kuwa na viwanda vingi vya kuzalisha bidhaa ambazo tutaziuza kupitia mifumo yetu. Tutaboresha miundombinu katika miradi yetu ya kilimo na tutahakikisha tunafanya kilimo cha kisasa kwa kutumia wataalamu wa zana za kisasa ili kuongeza mavuno. Tutajenga viwanda vya kisasa ambavyo vitakuwa na teknolojia bora katika maeneo ya miradi yetu na hasa vijijini ili kuwagusa hata wale vijana walioko vijijini.
Nawakaribisha sana kuwepo katika soko siku ya leo, lakini vile vile niwapongeze Jatu kwa kufikia hatua hii. Najua kwamba Jatu tumeshirikiana nao hata kabla ya hapa. Kuna training ambayo tunafanya hapa sokoni ya kujenga uwezo kwa wajasiriamali, na baadhi ya viongozi wa Jatu pia wao wanashiriki katika hiyo program ambayo tunaita DSE Enterprise Acceleration Program, ambapo elimu hiyo najua pamoja na elimu ambayo mwenzetu hapa amesema aliipata siku za nyuma, lakini elimu pia imewezesha kupata uelewa wa jinsi gani tu masoko yanaenenda, ni taratibu gani ambazo inatakiwa uzifanye ili uweze kufikia nafasi au fursa kama hii tulionayo.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, kama nilivyosema hapo awali, leo soko la hisa na Jatu PLC walisema kwamba wanataka kuzungumza na waandishi wa habari, na kikubwa ni kwamba wameorodhesha hisa za Jatu PLC kwenye soko la hisa la jijini Dar es Salaam. Basi endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga.